Medium, unakuja kwenye strong. Ukisema virus ni wengi, hatuna shaka ya kubisha, kwa sababu dalili zinaonesha na mwili unaonesha kuwa mtu huyu yuko katika changamoto. Ni sawasawa na yule jamaa yangu aliokuja kutoka Kigoma, alikuwa hawezi kulima, alikuwa hawezi kufanya kazi zake, akapokelewa na mdogo wake. Baada ya kutumia 4A9 ameweza kufanya kazi zote na amerudi shamba na anaendeleza maisha yake. Maana yake nguvu kazi iliyokuwa imepotea imerejea katika mwili wake. Na ukitizama mstari uko wiki. Kwa unaweza ukasema kwa kutumia ishara hiyo hiyo tu, kama unayo maambukizi sio makubwa, yako kidogo na yanaweza yakapotea. Lakini tambua virus wale au infection yote katika damu inaweza ikareact pale, kwa sababu mwili umezalisha zile antibody. Zile antibody zinaweza zikakutana na ile dawa ikaonesha kwa mtu huyu ni positive. Ingelikuwa ni mimi nina mamlaka, si ningesema tu kuwa mtu huyu tumhukumu ni positive aweze kuzaa. Dada yule wa Magomeni alivyokuwa ananihadisia, ana miaka 9, ajala karanga na ajala 4A9, yuko vizuri, kazaa watoto watatu na maisha yao wanaenda na watoto wazima. Mtu huyu hajatumia dawa yoyote. Je, mnataka kutuambia mtu anaweza akaambukizwa virus wasiendelee kuzaliana na nguvu zikaendelea kwa muda wa miaka 9? Unaweza ukajiuliza kwa hilo nalo na ukapata jibu na jibu ukabaki nalo mwenyewe kwa faida yako, lakini viashiria na yanayotokea yanadhihirisha kile nilichokifanyia uchunguzi wa kutosha kuwa inawezekana damu ikatoa ripoti ambayo sio, lakini kipimo kikathibitisha, tukamhukumu kama vile mwanasheria au hakimu anaweza akatumia maarifa yake kuhakikisha anamfunga huyu mtu kutokana na vielelezo vilivyokuwepo, hata kama akitambua kuwa mtu huyu hana kosa, isipokuwa anatumia umahiri wa taaluma aliyokuwa nayo kuhakikisha anamwadhibu huyu mtu kwa sababu dhamira yake imetaka mtu huyu awe positive. Lakini tambua, Watanzania wanajiuliza, hawana pa kusemea, lakini wanawasiliana na T.R.Msigwa, wanamueleza kila wanachojisikia na wanachokiona na wanachopitia. Hawana pa kusemea, lakini wanapo sehemu ya kupeleka siri zao. Mimi ningelikuwa sithamini na siheshimu siri za watu, ninayoyapata ningeyaweka wazi. Sidhani kama kuna mtu angeenda kula karanga hata kwa bastola, kwa sababu nina mengi na kila siku watu wananipa kutoka kila kona duniani, sio Tanzania peke yake, kutoka kila kona duniani wananipa taarifa, wananieleza changamoto wanazopitia na wanajiuliza. Wengine wameamua wanakuwa watiifu, wanakwenda wanapokea, wanaziweka ndani. Mtu mmoja akanionyesha ndoo nzima ya dawa iko ndani kwake, naambia Msigwa, unaona.